Yes, kutokana na aina ya mechi ambazo amezicheza, kutokana na ubora ambao ameuonyesha msimu huu, kwangu mimi golini nitaanza na bwana mdogo Ali Salim, kwa sababu hadi sasa hivi asha approve wa Tanzania, asha approve wa Simba. Kacheza mechi nyingi ngumu. Msimu uliopita kama unakumbuka, kwenye mechi ya robo finali klabu bingwa Afrika alicheza against Wydad Casablanca goli moja, Simba inashinda Taifa, ugenini Simba inapigwa goli moja, wanaenda kutoka kwa changamoto za penati. Msimu huu tumeona katika mechi ya Africa Super Cup amedaka huyo huyo Ali Salim katika ardhi ya Tanzania anaruhusu goli mbili, Simba inashinda 2-2, inatoka sare 2-2, wanaenda ugenini Cairo wanatoka 1-1. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kutokana na ubora ambao wameuonesha, kutokana na uzoefu ambao wanao, namtanguliza Ali Salim kwenda kucheza, kwa sababu golikipa namba moja wa Simba ambaye alikupo injury sasa hivi ameshaanza kurudi katika mazoezi, bado hajawa na ule ufito wa asilimia 100 kwenda kucheza katika hizi mechi. Kwake Ayubu Lakred ameonyesha madhaifu mengi sana. Kwa hiyo kwa hii mechi ambayo yenye pressure, kwa hii mechi ambayo inakuwa na mambo mengi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hatuweza kupata nafasi, kwa sababu ukizingatia Ali Salim mechi ya ngao ya hisani ya fainali kati ya Simba na Yanga golini alikae, na miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana katika mechi hiyo ni bwana mdogo Ali Salim, alidaka penati tatu against Yanga. Kwa hiyo katika mechi hii Ali Salim anaenda kuanza. Namba mbili as usual atakaa Shomari Kapombe, ndio fullback bora namba mbili kwa sasa hivi ndani ya Simba. Namba tatu atakaa Zimbwe Jeyala Shabalala, nne na tano atakaa Chifundi Maloni pamoja na Inonga. Katika mfumo wa Robertinho unaotumia kila siku, mfumo wake mama ni 4-2-3-1. Katikati viungo wawili wa kabaji, I mean double pivot, atakaa na Fabrice Luamba Ngoma, wenyewe wanamuita MT, midfield teacher, atakaa na Kanuti, ambavyo hivi tunamwongelea Kanuti msimu huu wa ligi Tanzania bara unavyoanza hakuwa na mwanzo mzuri, hakupewa sana nafasi. Ameanza kupewa nafasi against game ya National Rally, akaonyesha kwa mwalimu kwamba anaweza. National Rally amewafunga goli mbili nyumbani na ugenini, amewafunga Taifa goli moja, amewafunga ugenini goli moja. Ule muunganiko wake wa kushambulia na kuzuia kwa wakati sahihi, yale mapafu yake ya mbwa, the way ambavyo anajua kunusa hatari, basi ni mchezaji ambaye anaenda kuanza na midfield teacher, I mean Fabrice Luamba Ngoma. Watu watatu mbele, I mean viungo ambao wanahusika na ushambuliaji 100%, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anaenda kuanza, winga moja atacheza Kibu Dennis, winga moja atakaa Ntibazonkiza. I mean pale watu watatu ni Chama, Kibu Dennis pamoja na Ntibazonkiza. Striker ambaye atamaliza mbele Jean Othos Baleke, ambapo hivi tunavyoongea katika ligi kuu Tanzania bara ana goli sita. Kwa hiyo kikosi cha Simba hakitokuwa na mabadiliko sana, hicho ndio kikosi ambacho kinaweza kwenda kuanza siku ya kesho.
Okay, sawa. Hapa naona umenitajia kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tupitepite kidogo hapa naona Jose Luis Miquissone Konde Boy hujamuweka kwenye kikosi cha kwanza pamoja na Moses Phiri. Moses Phiri na Luis Miquissone, combination yao unaionaje?
Combination ya Luis Jose Miquissone pamoja na Moses Phiri ni combination ambayo kila inapotokea inakuwa ni nzuri. Haijawa na consistency kubwa kwa sababu hawa watu wawili hawajawahi kupata muda mrefu nafasi kwa pamoja, lakini kile kipindi ambacho wamepata nafasi kwa pamoja tumeona Luis Jose Miquissone akimpa pasi nzuri Moses Phiri. Hadi sasa hivi tunavyoongea katika ligi kuu Tanzania bara Moses Phiri ana goli tatu, lakini katika hizo goli tatu assist mbili zimetoka kwa Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo combination yao ni combination nzuri pale ambapo wanapopata nafasi, lakini unajaribu kukiangalia kikosi kizima cha Simba, ile eneo la watu watatu washambuliaji, I mean eneo ambalo la mwisho la washambuliaji watatu, tumtenge Chama, ambako Chama obviously ndani ya kikosi cha Simba yeye ndo msuka mipango, mipango yote ya timu inaanzia kwake, anaweza akacheza jinsi mfumo wa mwalimu Robertinho ambavyo unahitaji. Mwalimu Robertinho ni muumini wa kupress kuanzia juu, pressing yake anaanza kuifanyia juu. Kwa hiyo aina ya washambuliaji ambao wanawataka ni aina ya washambuliaji ambao wanajua kushambulia na wanajua kuzuia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anapenda kumtumia Kibu Dennis kwa ile energy yake aliyokuwa nayo. Kibu Dennis anakusaidia kwenye kushambulia, lakini katika wachezaji ambao wanaongoza kuisumbua safu ya mabeki ya timu pinzani katika mechi yoyote, basi ni Kibu Dennis. Ana nguvu, ana mapafu ya mbwa, anajua kukaba. Kwangu mimi mtu wa tatu ambaye Ntiba amekuwa ni kipenzi cha mwalimu Robertinho, amekuwa amefanya vizuri. Tusisahau huyu Ntibazonkiza msimu uliopita ndo alifungana magoli na Mayele goli 17 kwa goli 17, ndo alikuwa MVP wa Simba, yani mchezaji bora wa Simba msimu uliopita alikuwa Ntibazonkiza. Kwa hiyo kile kieneo cha watu watatu Na huyu Moses Phiri pamoja na Miquissone ambao namuongelea ni watu ambao wapo katika kieneo hicho. Kwa hiyo inabidi wafanye kazi kubwa sana. Combination yao inatokea kwa muda mchache, lakini kuna watu ambao wapo katika combination ambayo inatumika msimu mzima. Tazama game against National Real katika uwanja wa Cairo Airport, wanazidi kuwasumbua, wanawachanganya National Real, wana press kuanzia juu, wanawakaba, wanashambulia. Kwa hiyo ule mfumo naamini umetiki. Kwa hawa watu wengine inabidi wapambane sana kuhakikisha wanaingia katika first 11 ya kikosi cha Simba.
Fabrice Luamba Ngoma, mwamba yule pale eneo la katikati, akishirikiana na Putin Sadio Kanouté alilikamata kweli kweli wakati wanacheza na Al Ahly. Unadhani pengine combination ya Sadio Kanouté, Putin na mwamba Fabrice Ngoma
MT midfield teacher.
Wanaweza wakamata Yanga kwa kiasi kile, ikiwa Yanga eneo la katikati wana watu wazuri zaidi, watu kama wakina Mudathiri, wakina watu kama hao?
Swali zuri sana na nikwambie kitu tu kuelekea katika hii mechi ya kesho kati ya Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, timu pekee yake ambayo itakupo imara katika eneo la kiungo ndio timu ambayo itakwenda kupata ushindi. Tukiangalia kwa timu zote mbili, kwa Simba wana Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanouté. Kwa Yanga Sports Club wana midfield yao Aucho, wana midfield yao Mudathir Yahya. Hawa watu wawili wote wana aina zao za tofauti, wana aina zao za mpira. Nikianza kwa Simba, Fabrice Luamba Ngoma, ukiachana na kutumika kama kiungo mkabaji, yeye ndo skana. Yeye ndo anaangalia timu inaenda vipi. Yeye ndo anaangalia timu icheze kushoto, icheze kulia. Anapiga kila aina ya pasi. Build up ya Simba inaanzia kwake. Ni mtu ambaye anapokea mipira kutoka kwa 4 na 5 au kutoka kwa Ali Salim na kuanza kuichezesha timu. Kwa hiyo ni midfield fulani, watoto wa Uswahilini wanapenda kusema midfield bamia. Ni midfield ambayo inapiga kila aina ya pasi. Ni midfield ambayo inaweza kuangalia huku alafu ikapiga pasi kule. Kwa hiyo aina yake ya kiungo anaocheza inaisaidia sana Simba kwa sababu fulani. Kwa sababu namba moja, aina viungo ambao unakutana nao, the way ambavyo watakuwa wanatengeneza mstari wao wa kwanza wa ukabaji, ndio pale ambapo wanateseka, kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma anaweza kupiga pasi mita 25, anaweza kupiga pasi mita 20 na ikaenda kumkuta muhusika. Kwake Putin au Kanouté majukumu yake ni machache sana. Majukumu ya Putin au Kanouté ni kuhakikisha kwamba eneo la katikati la Simba alipitiki kwepesi. Ni kuhakikisha kwamba anamsaidia Fabrice Luamba Ngoma kumwekea mazingira mazuri, kumwekea mazingira mepesi ambayo yatamfanya kwa vyovyote vile awe free kwake. Kwa upande wa pili ambao ndio upande wa Yanga, kuna midfield ya Aucho. Aucho miongoni mwa viungo bora sana Tanzania. Ni miongoni mwa viungo ambao wanaofanya mpira uwe mwepesi. Faida alikuwa nayo Aucho ni mtu ambaye anajua kupiga pasi za hatari. Ni mtu ambaye anajua kukaba, lakini sio ni ukabaji wake ni wa 50-50. One against one ambako anakutana na mtu ni ngumu kwa Aucho. Hajakuwa mwepesi hivyo, lakini 50-50 yeye ana nguvu. 50-50 anaweza akakupa bega akachukua mali. Kwake Mudathir Yahya yale ni mapafu ya mbwa ndani ya Yanga. Ni mchezaji ambaye anazunguka eneo lote la katikati. Ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu. Sometimes anaweza akapanda juu kwa ajili ya energy yake, anaenda kusaidia mashambulizi, kuna muda anateremka chini, anakuja kusaidia kwenye ukabaji. Kwa hiyo kwa timu yoyote kati ya Simba au Yanga ambaye atakuwa vizuri katika eneo la midfield, basi naamini ataenda kufanya kitu katika mechi ya Jumapili ambayo ni kesho.
Tuje hapa kwenye eneo la backline ya Simba Sports Club. Kuna Kapombe, kuna Mohamed Hussein Tshabalala M15, halafu katikati pale kuna miamba Chifondo Maloni pamoja na Enoki Inonga Baka.
Chifondo Malone
Tuje hapa huku pembeni, sina shaka hakuna shida yoyote japo pengine yakatokea madhaifu madogo madogo. Tuje hapa kwa Chifondo Maloni pamoja na Enoki Inonga Baka. Ni bila doubt ni mabeki wazuri sana, lakini jinsi wanavyo act ni kama hatari sana kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu anakosekana mtu wa kumtuma moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama wote wanacheza ule wanafanya ile kitu inaitwa ball dancing, yani sio watu wa kufanya kazi sio watu wa kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya Joash Onyango.
ya boli ya boli.
Pengine hii combination mbili hawa watu wawili, namaanisha Enoki Inonga pamoja na Chifondo Maloni, huoni kama inaweza ikawaletea Simba Sports Club shida?
Swali zuri sana. Kwangu mimi, miongoni mwa mabeki bora sana katika ligi yetu ya Tanzania, basi Chifondo Malone pamoja na Inonga Ni mabeki wazuri sana. Changamoto ambao walikuwa nayo mabeki hawa, na naamini sio changamoto ya kiufundi, ni changamoto ambayo ipo ndani ya damu zao, ni jinsi gani ambavyo walikuwa vya boli katikati ya uwanja. Ni watu ambao wanaweza kukaba, ni watu ambao wanaweza kutulia na mpira, ni watu ambao wanaweza kuipush timu, lakini nimeona ni watu ambao wanaina ugonjwa huo. Watu wote wawili wanaupenda mpira. Chifondi Maloni anaupenda mpira, Inonga anaupenda mpira. Kwa mantiki hiyo, naamini kabisa ni watu ambao inabidi wajirekebishe wenyewe, kwa sababu tu katika mechi ambazo zimepita za msimu huu washafanya makosa mengi, wameadhibiwa. Tunarudi katika mechi ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anacheza na Mtibwa katika ardhi ya Manungu. Goli la kwanza ambalo Mtibwa amesawazisha kupita kwa Mateo Anthony ni kosa ambalo anafanya Chifondi Maloni. Anachezea mpira kwenye boksi, kiungo mkabaji wa Mtibwa Kevin Nashon anapokonya mpira, anatoa assist kwa Mateo Anthony, anaenda kufunga. Tumeona makosa mengi yamefanyika katika mechi ya klabu bingwa raundi ya pili against Power Dynamo. Wameleta uzembe sana. Simba inaruhusu magoli mawili Zambia, inaruhusu goli moja Taifa. Washaleta sana aina makosa hayo, na katika makosa hayo asilimia chache waga wanaadhibiwa, asilimia kubwa waga waadhibiwi. Kwa hiyo ipo siku katika mechi kubwa, katika mechi ambayo inashika maisha ya watu, Chifondi Maloni au Inonga atakuja kufanya kosa la kizembe kama hilo, watu watakuja juu, watu watapaza sauti zao, kwa sababu ni kosa ambalo sio la kifundi, ni kitu ambacho kipo kwenye damu zao. Wanahitaji watu wa saikolojia kuwaongoza bwana kwenye kucheza mpira, hutaki kufanya uzembe katika eneo la boksi. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili hayo makosa yao madogo madogo hawayaondoi kwenye ubora waliokuwa nao. Katika laini ambao wanakaa Chifondi Maloni pamoja na Inonga, Chifondi Maloni ndo anakuwa beki wa mwisho namba 5, kazi yake kumtuma Inonga, lakini huyu Inonga ndo amekutwa kama beki bora ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna time naamini kutakuwa hakuna maelewano mazuri. Kuna time naamini Inonga naye anamtamani amtume Chifondi Maloni. Kwa hiyo hiyo kazi ni kazi ya kapteni pamoja na benchi la ufundi kuongoza watu wawili, kujua nani wa kumtuma mwenzake, kujua nani anatakiwa kukaa na mpira, kujua nani anatakiwa kukaa na mpira. Lakini kiubora ni wachezaji bora, na naamini kabisa kwa siku za hivi karibuni wataenda kuisaidia Simba Sports Club, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika michuano yote ambayo Simba Sports Club anaenda kushiriki.
Golini yuko Ali Salim. Unadhani Ali Salim atafanikiwa kuondoka na clean sheet?
Hii mechi kama nilivyokuambia ni mechi ambayo itaondoka na goli, kwa sababu hizi timu zote mbili hadi sasa hivi zimefunga magoli zaidi ya 10 kwa wakati mmoja. Hizi timu zote mbili zisharuhusu magoli zaidi ya 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hizi timu yeyote ambaye atafanya vizuri, yeyote ambaye atajipanga vizuri, anaweza kaenda kupata ushindi. Ila kusema kwamba Ali Salim anaweza kaondoka na clean sheet, hawa wataondoka na clean sheet, hilo sio swali la kujibu kiwepesi, kwa sababu clean sheet waga ipangwe, clean sheet waga inatokea automatically. Kwa hiyo kama wakijipanga vizuri mabeki wao, wakijipanga vizuri na ukuta wao, wanaweza wakatoka na clean sheet.
Naam.